The reason we are going that route and taking our time is because we want to make sure that we are a party that gives everybody fair hearing. We want to be a party where every member feels that they have a safe space to come and deliberate on issues affecting them. And we want to create an environment that makes the party sensitive and approachable to issues affecting their members. So we do not want to rush into decisions until we feel that we have been able to create that environment where every member feels appreciated and accepted and heard. And so we will be coming back with a way forward, but that is the situation as is today. Thank you.
Yeah. Nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa tumekuwa na mkutano mzuri sana leo na viongozi wa Nairobi County Assembly. Au viongozi wamekuja, viongozi wote tumekuwa na 100% turnout ya all elected and nominated UDA leaders pamoja na yule kiongozi wa chama cha kazi ambaye pia amekuwa katika mkutano wetu. Ile ambaye tumefanya, tumepata kwamba alama zao, na sisi kama uongozi wa chama tumesikia tukasema kwamba tunaenda sasa kukaa tuite mkutano wa pili ule ambao sasa tunaenda kujaribu kuweka timu zote mbili pamoja. Mnajua vizuri sana UDA ndio chama tawala. Rais wetu vile alichaguliwa ako na manifesto yake ambayo inafaa atimize kama kiongozi wa serikali ya Kenya, na Nairobi ni epicenter ya development ya Kenya. So Nairobi ni lazima ifanye ikuwe county ambayo iko na mwelekeo mzuri. So sisi kama chama tunafanya juu na chini kuhakikisha kwamba tumesolve hizo migogoro ambazo zimekuwa katika county assembly. Tunajua ni mambo ya leadership, lakini tuko na uwezo kama viongozi wa chama kuhakikisha tumeleta timu zote mbili pamoja, na tunawahakikishia kwamba in the next 2 weeks we are going to have a solution in this. At the moment the county assembly is on recess, but before they resume their sessions, we are going to have an amicable solution to this conflict. Otherwise, we want to implore upon both factions to remain calm, to have confidence in the secretariat. We are going to be as impartial as possible. We are not going to favor any side. We are going to follow the rule of law, and we are going to open up doors so that we can give each and every person an opportunity to be heard. Thank you.
So kwa muhtasari tu yale.